Neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amina.
Psalm 46, verse 1. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Amen.
Amen. We have read the word of God in the book of Psalms chapter 46, verse 1.
Amen. Tunasikia neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza,
And our theme for today is God is our refuge.
na neno letu la leo ni kwamba Mungu ni kimbilio letu.
We know we have done so many things as like we have seen.
Tumefunza mambo mengi kama tumeona,
And in each and every song that they had to sing, the choir,
na kila nyimbo ambayo kwaya ilienda kuimba
they had to touch the preaching that we have in the day of today.
ilibidi kwamba wagusie ile neno ambayo tutaenda kuzungumzia leo.
I wasn't supposed to stand in front of you
Sikuwa napaswa kusimama mbele zenu
because they have already delivered the message of today.
kwa sababu tayari mmeshasikia message ya leo.
But because of what has brought us here,
Kwa sababu ya vitu ambavyo vilituleta sisi hapa,
let us advertise the product that we have in the day of today.
ilibidi tuimize agano, I mean, maneno ya leo.
Let us advertise the product that we have in the day of today.
Acha tutangaze biashara vya ambavyo tunaenda kuvitangaza leo.
And the product that we are having is the Word of God.
Na biashara ambavyo tunaenda kutangaza ni neno la Mungu.
Just like we know the author of this book, Psalms, we know is David.
Kama tunajua mwandishi wa kitabu cha Zaburi ni David, Daudi.
David was highly favored by God.
Ni mtu, Daudi alipendelewa sana na Mungu.
He used to do so many good things,
Alifanya mambo mazuri mengi
and he used to do bad things.
na alifanya pia mambo mabaya.
When he does bad things,
Wakati alifanya mambo mabaya,
he used to acknowledge to say he has sinned in front of God.
alikumbuka kuyatambua makosa yake na kuyaonyesha Mungu.
He used to take time to go ask for forgiveness.
Alichukua muda wake kwenda kuomba msamaha.
That's why our theme for today is God is our refuge.
Ndio maana neno letu la leo ni kwamba Mungu ni kimbilio letu.
Our reference, what's the meaning of refuge?
Ni maana gani kimbilio?
Refuge is a place where safety and protection is,
Ni mahali ambako yani usalama na ulinzi upo
both physically and spiritually.
kwa kimwili pia na kwa kiroho.
This is to the Christians, physically and spiritually.
Hii ni kwa Wakristo, kwa kimwili na pia kiroho.
He protects, gives us shelter,
Inatupatia ulinzi na ulinzi.
protection. And who is that person who usually gives us that refuge?
Na ni nani huyo ambaye anatupatia ile ukimbilio?
It's only God, both physically and spiritually.
Ni Mungu pekee. Yote kwa pamoja, kwa kimwili pia kwa kiroho.
Usually refers to a Christian,
Kwa kuendelea kwa Wakristo,
no matter the trouble that you are passing through,
haijalishi matatizo ambayo unapitia ndani,
no matter the temptation that you are passing through,
haijalishi mashida ambayo unaendea ndani,
no matter the hardship that you are passing through,
haijalishi kazi ngumu ambazo unaendea,
remember God is our refuge.
kumbuka Mungu ni kimbilio letu.
As you face challenges,
Jinsi unapata majaribu,
as you face obstacles,
kwa jinsi unapata vile vitu ambavyo vina mazuizi,
just know that's physical.
kumbuka kwamba hiyo ni kimwili.
But we usually know even the spiritual life is being shaken.
Pia ni kutambua kwamba katika kiroho vitu vinatetemeka.
Even the spiritual life, things are being shaken.
Pia katika roho, maisha ya kiroho vitu viko vinatetemeka.
To a believer,
Kwa waamini
how are you supposed to do?
ni nini utafanya?
You know you have God is your refuge,
Unajua na Mungu kama kimbilio lako, ni msaidizi wako
He's your helper in each and everything that you do.
katika kila kitu ambacho unafanya.
It was back in olden days, just like it has been said in Old Testament.
Ni kama vile wakati wa zamani kama inavyosema katika kitabu cha
David had to realize that God is our refuge.
ilibidi David kujua kwamba Mungu ni kimbilio letu.
No matter how smart the guy was,
Haijalishi kwa akili zake alikuwa kama alikuwa na akili nyingi,
he used to reach to that destiny, to say, to that place to say, God is my refuge in each and everything that I do.
Alikumbuka kumwambia Mungu na kusema kwamba Mungu ni kimbilio langu kwa kila kitu ambacho nafanya.
He's the only one who will be able to help me
Ni yeye peke yake ndio atakuwa na ile uwezo wa kunisaidia
in each and everything that I need.
kwa kila kitu na ambacho nitakihitaji.
Just like Shadrach, Meshach, and Abednego,
Kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego,
they had to realize it's only God who can rescue them from the fire.
ilibidi wao kutambua kwamba ni Mungu tu ndiye angewatoa katika moto ule.
The king had to tell them to worship the gods.
Mfalme aliwaambia kwamba waabudu miungu.
But they said, we won't worship other gods except the one whom we know.
Wakamjibia mfalme kusema hatutahubiri au kusujudia miungu mingine bali Mungu peke yake ambaye tunamjua.
When they had to be thrown in the fire,
Wakati walitaka kutupwa moto,
the only help that they had was God.
na msaada pekee walikuwa nayo ni Mungu tu.
The only refuge they had is God.
Kimbilio ambao walikuwa nayo ni Mungu tu.
Just as in the definition, it has told us to say, the only safety is in God.
Kama tafsiri yetu inasema kwamba katika Biblia kwamba yani protection,
We have peace and safety in God.
kwamba tuko na uhuru na usalama katika Kristo.
The protection in God.
Usalama katika Kristo.
Shelter in God.
Ukingo katika Kristo.
Physically and spiritually.
Kimwili pia kiroho.
Even us is the same to we the believers.
Na vile vile kwa waamini ni vile ni pamoja.
But to non-believers it's different from us.
Ila kwa wale ambao hawajaamini ni tofauti.
To believers, we usually have these two things.
Kwa waamini tuko na vitu viwili.
We have physical and spiritual needs.
Tuko na mambo ya mwili na mambo ya kiroho, mahitaji.
To non-believers, they only have physical.
Kwa watu ambao hawajaamini ni wako tu na ile ya mwili ya fiziki, yani ya kimwili.
They do not know how to overcome their challenge.
Hawajui njia za kuwa na ushindi katika matatizo yao.
They do not know how to overcome the hardship that they are facing.
Hawajui njia za kuwa na ushindi kwa kazi ngumu ambazo wanaendelea.
But we, the Christian, starting from the day you had to accept Lord Jesus to be your personal Lord and Savior,
Ila sisi wa Kristo, toka siku ambayo ulikubali Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yako,
it's a huge step that you had to make.
ni hatua ambayo mpya ambayo ilibidi kuchukue.
Since that day, God had to take that privilege to become your refuge
Kutoka hiyo siku Mungu alichukua ile nafasi kwa kuwa mkombozi wako
in each and every ways of your life.
katika kila njia na kila safari ya maisha yako.
As long as you live a righteous life,
Kwa jinsi utaendelea na kuishi maisha ya utakatifu,
as long as you follow God's words,
kwa jinsi utaendelea kufuata maneno ya Mungu.
how are you going to do this? Because the journey is too long.
Ni aje utafanya hivi? Kwa sababu safari ni ndefu
For a Christian, it's mandatory that for a Christian you have to be reading the Word of God.
kwa Mkristo. Ni lazima kama Mkristo uwe nasoma neno la Mungu.
It's a must for a Christian to be praying.
Ni lazima kwa Mkristo kuwa naomba.
How are you going to grow your faith?
Ni aje, ni namna gani utakomalisha imani yako?
How are you going to grow your inner being?
Ni aje utaenda kukomalisha nafsi yako?
By reading the Word of God.
Kwa kusoma neno la Mungu wakati unapata majaribu kimwili, kiroho,
When you face challenges, physically, spiritually, you know our refuge is God.
utajua kwamba kimbilio letu ni Mungu.
When you face obstacle,
Wakati unapata vizuizi,
you know our protection is God.
unajua kwamba usalama wetu ni Yesu Kristo.
When you face hardship,
Ukipata kazi nyingi, yani makazi mingi,
you know our safety belongs to God.
unajua kwamba usalama wetu unatoka kwa Mungu.
That's why for a Christian you are highly favored.
Ndio maana kwa Mkristo unapendelewa sana na Mungu,
Just like the word of today has told us.
kama neno la leo limetuambia.
And the theme for today to say,
Na neno la leo linasema kwamba Mungu ni kimbilio letu.
God is our refuge. Let us run to him.
Acha tumkimbilie yeye,
He will truly give us rest.
atatupatia starehe.
No matter the challenge you are passing through,
Haijalishi matatizo yanaendelea,
no matter the bills you are facing,
haijalishi vitu ambavyo unapitia,
no matter the medical bills you are facing,
haijalishi mabili ambayo unaenda kulipa,
just know God is our refuge.
jua kwamba Mungu ni kimbilio letu.
He will be able to protect you.
Atakulinda,
He will be able to give you peace,
atakuwa na uwezo wa kukupatia amani,
both physically and spiritually.
vyote kwa pamoja, kwa kimwili pia kwa kiroho.
What he wants from you,
Vitu ambavyo anahitaji kwako,
just believe in him.
umwamini tu.
Follow his ways.
Fatana na njia zake.
For a Christian, you don't have to be a person who serves two masters.
Kama Mkristo haupashi kuwa mtu ambaye anatumikia wafalme wawili.
You don't have to be this today you are for the spirit, the other day you are for the darkness.
Haupashi kuwa leo uko kwa kiroho, kesho uko kwa kidunia au kwa kimwili. Asante.
Make a choice today.
Chagua siku ya leo.
God is our refuge.
Mungu ni kimbilio letu.
If you accept to say God is our refuge,
Ukikubali kwamba Mungu ni kimbilio letu,
you need to stop all the bad things that you are doing.
itakubidi usimamishe vitu vyote ambavyo unafanya ambavyo ni vibaya.
You know the protection is just in Him.
Unajua kwamba usalama ni kwake Mungu.
Physically, spiritually.
Kimwili, kiroho.
Amen.
Amena.
Amen.
Amina.
It's not only to the people of Old Testament.
Sio tu kwa wale wa Agano la Kale,
Not only to the New Testament.
pia ni kwa watu wa Agano Jipya.
It's to us the day of today.
Ni kwetu sisi siku ya leo.
When you face problems,
Wakati unapata matatizo,
where do you run to?
wapi kwenye unakimbilia?
When you face hardship, what do you do?
Wakati unapata makazi, unafanza nini?
Do you usually give up?
Je, unaviacha unasema acha mimi naachana nayo?
Do you usually say that God does not exist?
Hivi unasema kwamba Mungu hayupo,
But just know the day of today, God is our refuge.
ila ujue kwamba siku ya leo Mungu ni kimbilio letu.
In that problems that you are facing,
Katika majaribu ambayo unapitia,
in that hardship that you are having,
katika hizo kazi mingi ambazo unaendea, jua kwamba Mungu ni kimbilio letu.
just know God is our refuge. Let us read in the book of Philippians chapter 4 verse 13.
Acha tufungue vitabu katika kitabu cha Wafilipi
Chapter 4 verse 13.
chapitre ya 4 mstari wa 14.
Philippians chapter 4 verse 13, and the Bible says, I will do all things through him who strengthens me.
Inasema kwamba nafanza vitu vyote, naweza yote katika Mungu anitiaye nguvu.
When you take that step of accepting Lord Jesus Christ to be a personal Lord and Savior,
Ukichukua ile hatua ya kumkubali Yesu Kristo,
leave everything to him.
acha vitu vingine vyote kwake.
Just like this scripture said, I will do everything through him who strengthens me.
Kama nini neno inasema, nitafanza kila kitu kupitia yule ambaye ananitia nguvu.
The gift of life
Kado ya maisha ni kwake yeye.
is only him. The best comforter
Mfariji mkuu ni yeye peke yake.
is only him. The best advisor
Mshauri mkuu ni yeye peke yake.
is only him. We know your parents can advise you,
Tunajua kwamba wazazi wako wanaweza kufariji, wanaweza kukushauri,
but it's only God who is there to give you the true advice.
ila ni Mungu wako pale kwa kukushauri wewe.
I'm telling you today, the day of today,
Nakwambia kwa siku ya leo,
let us put that in mind to say God is our refuge.
acha tutie katika akili yetu tuseme kwamba Yesu, Mungu ni kimbilio letu.
Let us follow his words.
Acha tufuate maneno yake.
Let us do what the word of God is telling us.
Acha tufanze mambo ambayo neno la Biblia linatuambia.
Don't forget to pray.
Usisahau kuomba.
Don't forget to read the word of God.
Usisahau kusoma neno lako la Mungu.
Don't forget to be giving tithe.
Usisahau pia kutoa cha kumi chako.
You'll be asked for that.
Utaulizwa hiyo kitu.
Your pastor always tell you about this.
Wapasta wako wanakuambia kuhusu hiyo kila siku.
They have done their job.
Washamaliza kazi yao.
It's up to you to take that cross, to know,
Ni kwako wewe sasa kuchukua hiyo msalaba, kujua,
read the word of God,
soma neno la Mungu,
pray,
omba,
give tithe,
toa cha kumi,
live a righteous life.
ishi maisha ya Ukristo,
You see what God will do for you.
na utaona yale ambayo Mungu atakufanyia.
He'll be able to comfort you.
Atakupatia faraja,
He'll be able to give you protection.
atakupatia ulinzi,
He'll be able to be there to give you safety,
atakuwa pale kwa kukulinda wewe.
both physically and spiritually.
Vyote pia kwa kimwili pia kwa kiroho.
You won't lack anything, because you'll be having that thing in mind to say, who is in me is greater than the one who is in the world.
Hutakosa chochote. Kwa sababu utakuwa na ile nguvu ya kusema kwamba mwenye ako ndani yangu ako na nguvu kuliko wale ambao wako mbele yangu au katika dunia.
Just as our theme has said, God is our refuge.
Kama neno letu la leo linasema kwamba Mungu ni kimbilio letu.
Let us put it in mind, say God is our refuge.
Acha tutie katika akili zetu tukisema kwamba Mungu ni kimbilio letu.
In the life that we are living, no matter the problem,
Na maisha ambayo tunaishi, haijalishi matatizo, Mungu ni kimbilio letu.
God is our refuge.
This was the short word I had for you. May God bless you.
Hii ni neno letu la kwenu ya kwangu. Mungu.